Afande Camillus Wambura, Inspector General wa Police, Wakili Msomi Joseph Pande, Deputy DPP, Bwana Sudi Mwakibasi, Mkurugenzi wa Idara ya Huduma za Wakimbizi anayemwakilisha Katibu Mkuu, Wizara ya Mambo ya Ndani, Ndugu Mlembwa Munaku, Mkurugenzi wa Uendeshaji wa Mifumo na Huduma za TEHAMA wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, wawakilishi wa viongozi wakuu ambao mko hapa mnamwakilisha DG TCRA na IGA, maafisa waandamizi wa Wizara ya Mambo ya Ndani, Jeshi la Polisi, Ofisi ya Mwendesha Mashtaka Mkuu wa Serikali na wale wote ambao tuko humu wakiwemo waandishi wa habari. Naomba nitambue uwepo wa acting Postmaster General ambaye ndio mwenyeji wetu hapa ambaye amekaa pale karibu na Deputy DPP. Basi kwa heshima na taadhima tuanze kwanza kwa kujitambulisha, lakini ningeomba nimkaribishe Katibu Mkuu aweze kuwatambulisha hao viongozi wakuu. Wengine nitaomba kama itawezekana tutaje majina yetu haraka haraka kama kuna ulazima. Karibu Katibu Mkuu tafadhali.
Asante Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Kwanza karibu sana kwenye hafla hii. Na katika jumuiko hili kama ambavyo wametajwa, tunaye Afande Wambura ambaye ni IGP kama ambavyo ametajwa, lakini pia tunao wawakilishi kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani, ndugu Mwakibasi yuko hapa, lakini pia na wawakilishi kutoka maeneo mengine. Tunao waandishi wa habari. Na Mheshimiwa Waziri, kwa kuwa itifaki imezingatiwa vizuri, ninaomba uruhusu tu itifaki iweze kuendelea na tuweze kukaribisha baada ya muda kidogo, ili ufanye jukumu ambayo iliyokuleta na kuendelea na kupatia maelekezo yako. Mheshimiwa Waziri, naomba kuwasilisha.
Asante Katibu Mkuu.
Mchakato ya haki jinai. Lakini kupitia mfumo huu watajua kesi yangu iko kituo cha polisi, iko kituo gani, na kituo cha polisi iko eneo gani, kwa sababu kuna baadhi ya majarada yanaanzia wilayani yanakwenda mkoani, yakitoka mkoani kwa maana ya mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai mkoa, yanakwenda Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, na kutoka Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kuna hatua mbalimbali, mfumo utajulisha. Lakini hatua ya mwisho ni hatua ya mahakamani. Mahakamani pia kuna hatua zake. Sasa kupitia mfumo huu mlalamikaji atajua kesi iko mahakamani imefikia hatua gani, kesi iko kwenye Ofisi ya Taifa ya Mashtaka imefikia hatua gani, kesi imerudi kwa mpelelezi imefikia hatua gani. Lakini mwisho taarifa ambayo ataipata ni lini anaitwa mahakamani kutoa ushahidi wake, au hatima ya kesi yake ni nini na sababu ni zipi. Na hilo ndio la msingi la kuwepo kwa mfumo huu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kwa niaba ya Ofisi ya Taifa ya Mashtaka binafsi na kwa niaba yangu mwenyewe na kwa niaba ya mkurugenzi wa mashtaka, tunakushukuru sana. Tunaishukuru sana wizara yako kwa kutufikisha hapa tulipo. Lakini pia nichukue fursa hii kukushukuru wewe na wizara yako kwa kuona inafaa kutupa vitendea kazi. Ni vitendea kazi vya kuanzia. Kwa sasa tuna Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ina ofisi 43 katika wilaya mbalimbali. Kupitia vifaa ambavyo tutavigawa hivi punde vitatosheleza karibia vya ofisi zote za Taifa ya Mashtaka zilizopo hivi sasa. Japo tupo mbioni kufungua ofisi katika wilaya zingine zaidi ya 100. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kwa ufupi kabisa napenda kukushukuru, napenda kuishukuru wizara, lakini pia napenda kuwashukuru wadau wote wa haki jinai. Mheshimiwa Waziri, asante sana.
Asante. Hizi mic hapa naogopa zisidondoke. Asante sana Mheshimiwa Deputy DPP. Sasa ni kuombe IGP, sijui utapenda kuzungumzia hapo au utakuja huku.
Mheshimiwa Waziri Nape Nnauye ambaye pia ni mgeni rasmi, Mheshimiwa Katibu Mkuu, Deputy DPP, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Waziri, Mengi yameongewa namna mfumo huu utakavyokwenda kufanya kazi. Yameongewa na mtaalamu pale, lakini pia yameongewa hapa na Deputy DPP. Mimi naomba nitumie nafasi hii kuishukuru sana Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia wizara yako. Juhudi zako tunaziona na wizara yako kwa ujumla kuweza kutupatia leo tunakwenda kupata vifaa ambavyo vitaturahisishia katika utendaji kazi. Aina ya mfumo utakavyofanya kazi imeelezwa, lakini ningependa pia kukuhakikishia Mheshimiwa Waziri, sasa hivi Jeshi la Polisi linapita katika mabadiliko mbalimbali, lakini kikubwa tumeanza na mabadiliko ya kimaadili, kinidhamu, kiutendaji kwa ujumla, weledi. Kwa hiyo vifaa hivi tunavyokwenda kuvipata, wala usiwe na wasiwasi, vitakwenda kufanya kazi iliyotarajiwa, vitakwenda kutumika kwa usahihi mkubwa chini ya usimamizi mkubwa. Tumekuwa tukihangaika sana na Mheshimiwa Katibu Mkuu kwa muda mrefu, nimemsumbua sana. Nafikiri katika watu kwenye taifa hili ambao wamekuwa wakimsumbua Mheshimiwa Katibu Mkuu hapa, mimi naweza kuwa namba moja, kwa sababu tuna wiwa na ni nini tukifanye ili jeshi la polisi liweze kuonekana ni jeshi la kisasa linaloweza kufanana na majeshi ya nchi zingine kiutendaji, kiweledi, lakini usasa kupitia pia vifaa vya kisasa ambavyo leo nakwenda kutukabidhi twali kwende tukafanye kazi tarajiwa. Kwa hiyo hapa nakuthibitishia kwamba usiwe na wasiwasi, vifaa hivi vitakwenda kufanya kazi ambayo inatarajiwa. Lakini mwisho, jeshi letu sasa hivi tumekubaliana tuongee kidogo, tutende zaidi na tuweze kutoka na matokeo makubwa. Kwa hiyo naomba niishie hapa kwa ahadi hiyo kwamba yote tunayokwenda kuyafanya huko ndiyo yale yaliyotarajiwa na ndiyo sababu ya utoaji wa vifaa hivi. Asante sana Mheshimiwa Waziri.
Inatosha. Ndugu zangu waandishi wa habari, hapa ikoje? Iko poa hapa eh? Haya. Sasa hizi okay. Samahani Mheshimiwa Waziri, imebidi tufanye hii maana kulikuwa na, kwa wale ambao tumesoma journalism, white balance ilikuwa inatusumbua jamani, kama nimeongopa msiniumbue. Lakini kulikuwa na shida ya mwanga unatoka nje huko unaingia humu ndani. Mheshimiwa Waziri, sasa kabla haujakabidhi vifaa hivi, ni muombe Katibu Mkuu aweze kutoa maelezo machache, lakini pia aweze kukaribisha ili uweze kuzungumza nasi kabla ya kukabidhi vifaa. Karibu sana Katibu Mkuu.
Mheshimiwa Waziri Nape Moses Nnauye, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Afande Camillus Wambura, Inspekta Jenerali Mkuu wa Polisi, ndugu yangu Sudi Mwakibasi, mwakilishi wa Wizara ya Mambo ya Ndani, ndugu yangu Joseph Pande, Naibu Mkurugenzi wa Mashtaka wa Serikali, mwakilishi na Kaimu Postmaster General, tunakushukuru sana. Wakurugenzi wote kutoka wizarani ambao wamekuja pamoja na sisi, lakini pia wakurugenzi na wawakilishi wao kutoka katika taasisi mbalimbali, tunawashukuru pia kwa kuwepo. Maafisa wa polisi mlioko hapa, maafisa kutoka ofisi ya mashtaka mliopo, ndugu zangu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, na wasalimu nyote kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri, napenda kukushukuru kwa kuja kujumuika na sisi katika shughuli hii. Lakini pia nikushukuru kwa namna ambavyo unavyotuongoza vizuri, kutupa maelekezo ambayo yanafanya wizara hii ifanye kazi tofauti na kwa kweli kutimiza jukumu lake la kuanzishwa. Mheshimiwa Waziri, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari imepewa dhamana ya kutunga sera, sheria, kanuni, miongozo Na kusimamia miradi mbalimbali inayohusu TEHAMA, habari na mawasiliano hapa nchini. Aidha, wizara ina dhamana ya kusimamia anga ya mtandao ambapo imekuwa ikifanya hivyo kwa kushirikiana na wadau wote hapa nchini lakini pia nje ya nchi. Katika kusimamia anga ya mtandao, wizara imetunga sheria za usalama wa mtandao, imeandaa mikakati ya usimamizi wa usalama wa mtandao na kuunda kamati ya kitaifa ya matumizi mazuri ya huduma za bidhaa za mawasiliano ambayo inajumuisha wajumbe kutoka taasisi mbalimbali hapa nchini. Lakini pia wizara imeendelea kujenga uwezo kwa kutoa mafunzo, kwa kutengeneza mitandao ya mashirikiano, lakini vile vile sasa kwa kuangalia namna ambavyo TEHAMA inaweza ikiingia katika utendaji wa kila siku wa taasisi zinazohusiana na utoaji wa haki. Na hivyo ndio maana moduli hii inayoshughulika na makosa ya mtandao ikatengenezwa na kuongezwa katika mfumo wa Case Management System ambao uko chini ya Ofisi ya Mashtaka ya Taifa. Mheshimiwa Waziri, IGP aliposimama hapa alisema kwamba yeye ni mmoja wapo watu ambao wanisumbua sana. Mheshimiwa Waziri, ukisikia hivyo maana yake ni kwamba tunafanya kazi vizuri na kwa pamoja. Lakini zaidi ambacho kinachotusukuma ni nia ya kuleta ubunifu katika utendaji wetu, kwa sababu tunajua kwamba tunalo jukumu la kuhakikisha kwamba tunahudumia wananchi wetu. Lakini katika umri huu na katika nyakati hizi za TEHAMA hatuna namna isipokuwa kutimiza maelekezo yako unayotupatia ya kutafsiri uwezo wa TEHAMA katika kutoa huduma kwa wananchi wetu. Na hili Mheshimiwa Waziri, watumishi wako tunaendelea kulifanyia kazi na tuko committed kuhakikisha kwamba tunalifanyia kazi, tunalikamilisha vizuri. Tunachokifanya hapa leo ni sehemu tu ya yale maelekezo ambayo unatupatia na pia maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na hasa tukizingatia kwamba tarehe 30 mwezi wa 8 kama sijakosea, alitoa maelekezo ya kuongeza matumizi ya TEHAMA katika vyombo vya ulinzi na usalama. Nafurahi Mheshimiwa Waziri kusema kwamba katika muda mfupi huo umetusaidia na tumeweza kutekeleza hili kama mwanzo tu wa kutekeleza jukumu kubwa ambalo tumepewa. Mheshimiwa Waziri, pamoja na vifaa, lakini pia tumejidhamiria na tumejikita katika kuhakikisha kwamba tunafanya tafiti za kisayansi ambazo zitawezesha matumizi ya TEHAMA na ikiwezekana matumizi rahisi ya TEHAMA ambayo inaleta matokeo makubwa katika utendaji wetu, utendaji wa nchi, lakini kama unavyoona utendaji wa jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine vinavyohusika katika utoaji wa haki. Mheshimiwa Waziri, leo sio siku ya mimi kuzungumza sana. Kazi yangu hapa ni kukaribisha. Haya mengine nimezungumza tu kuonyesha kwamba kwa kweli tunatekeleza maelekezo yako. Hivyo basi naomba nikukaribishe sasa uweze kuzungumza na hadhira hii. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Asante sana. Asante, tukae. Inspekta Jenerali wa jeshi letu la polisi ndugu yangu Camillus Wambura, ndugu Jimmy Yonazi, katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, mwakilishi wa kutoka ofisi ya mashtaka, kutoka Posta, kutoka TCRA, nimeona wakilishi hapa kutoka ofisi ya IGA, management ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, maafisa kutoka Jeshi la Polisi, maafisa kutoka Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, waandishi wa habari, mabibi na mabwana. Kwanza na mimi napenda kumshukuru Mungu kwa kutupa rehema na neema ya kuwepo hapa na zawadi ya uzima ya kutuwezesha kukutana mahali hapa katika shughuli hii muhimu ya ugawaji wa vifaa vya TEHAMA kwa ajili ya kuwezesha moduli ya cyber crimes kufanya kazi kwa ufanisi. Aliyekuwa anatoa wasilisho hapa amenikumbusha mita 5895. Kila nikizikumbuka nakumbuka Mungu amenipa neema ya kuendelea kupumua, kwa sababu katika tuliopanda nao mmoja alishindwa kuiona siku ya leo. Kwa hiyo kila pumzi unayopewa ni ya muhimu sana. Nichukue fursa hii kuwapongeza waandaaji na kuwashukuru nyote mliotenga muda kuungana nasi katika tukio hili adhimu na Na la muhimu katika utoaji wa haki katika nchi yetu. Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwa kushirikiana na wadau imeendelea kuchukua jitihada mbalimbali za kudhibiti matumizi mabaya ya huduma za mawasiliano nchini, ambapo baadhi ya hatua zilizochukuliwa kama zilivyotajwa hapa ni pamoja na utungwaji wa sheria ya makosa ya mitandao ya mwaka 2015, sheria ya miamala ya kielektroniki ya mwaka 2015, marekebisho ya sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta yaliyohusu utungwaji wa kanuni za usajili wa laini za simu kwa kutumia alama za vidole. Lakini hatua zingine ni pamoja na uundaji wa mkakati wa taifa wa usalama wa mtandao, uanzishwaji wa vitengo maalum vya kusimamia usalama wa mtandao na uundwaji wa kamati ya kitaifa kama alivyosema Katibu Mkuu ya kusimamia utatuzi wa matumizi mabaya ya huduma za bidhaa za mawasiliano. Aidha, mtakumbuka mwezi wa 11 mwaka huu bunge letu limepitisha sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi ambayo pamoja na mambo mengine inalenga kuhakikisha taarifa zinalindwa, swala ambalo ni muhimu sana kwa kuwa matumizi ya TEHAMA yameongezeka kwa kasi kubwa hapa nchini. Kazi moja unaposhughulikia mambo haya unatunga sheria upande mmoja, lakini lazima uwawezeshe wanaosimamia sheria hizo zitekelezeke. Hili ni la muhimu sana. Mnaweza mkatunga sheria, kama wasimamizi hawana uwezo wa kuzisimamia kunakuwa na shida. Sasa pande zote mbili tunaenda nazo. Tumezitunga sheria na ni sheria nzuri. Sasa tunakwenda upande wa pili wa kuwawezesha wanaozisimamia sheria ili zitekelezeke, ili anga letu la mtandao liendelee kuwa salama. Na hii ni kwa sababu ongezeko la matumizi, dunia imeenda mtandaoni, ongezeko la watu kwenda huko ni kubwa mno. Kadri idadi ya watu inavyoongezeka, ukipata takwimu zinazopita kwenye mtandao za fedha, katika population yetu ya watu milioni 61, karibia milioni 40 wana transact kupitia mtandao, wanatumia mobile money. Kwa hiyo utaona maana yake ni asilimia zaidi ya 50. Kwa hiyo watu wengi tuko huko, na nia ya serikali ni kuhakikisha huko kuko salama. Salama upande mmoja mnatunga sheria, upande wa pili mnawawezesha sasa wanaosimamia sheria zitekelezeke wawe na uwezo kulingana na mahitaji na mazingira, na ndiyo hasa tafsiri ya kilichotuleta hapa leo. Hata hivyo, pamoja na hatua hizo, bado kumekuwepo na ongezeko la matukio ya matumizi mabaya ya simu za mkononi, hususan wizi wa fedha kupitia mitandao ya mawasiliano. Ili kukabiliana na ongezeko hili la uhalifu mtandaoni, hususan katika hatua za kutatua changamoto ya utofauti wa takwimu za matukio kama tulivyoambiwa ya uhalifu mtandaoni kutoka Jeshi la Polisi, Mamlaka ya Mawasiliano yani TCRA na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, napenda kuchukua fursa hii kuipongeza Kamati ya Kitaifa ya Kusimamia Matumizi Mazuri ya Huduma na Bidhaa za Mawasiliano ambayo ilikuja na wazo la kuboresha mfumo wa Case Management System unaotumiwa na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kama alivyosema mwenyewe hapa, kwa kuongeza moduli ya Cyber Crimes ambayo imezingatia mahitaji ya Jeshi la Polisi, TCRA katika ukusanyaji wa takwimu za matukio ya uhalifu mtandaoni. Nawashukuru wataalamu wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari pamoja na Mamlaka ya Serikali Mtandao yani IGA kwa kusimamia swala hili vyema na kufanikisha moduli husika kuhakikisha kwamba inakamilika. Ikumbukwe kuwa kumekuwepo na changamoto za takwimu zinazohusu makosa ya mtandao baina ya taasisi, wadau, hivyo kupelekea ugumu wa kupata uhalisia na mwendelezo wa matukio tangu yalivyopokelewa, yalivyoshughulikiwa na yanavyoendelea kushughulikiwa. Hivyo kukamilika kwa moduli hii kutatatua changamoto hii kwa kiwango kikubwa kwa taasisi zote zinazoshughulika makosa ya mtandao zinazotumia mfumo mmoja badala ya mifumo tofauti iliyokuwepo. Aidha, suala hili litaharakisha upelelezi wa makosa ya kimtandao na kupunguza muda wa kushughulikia watuhumiwa wa makosa ya mtandao au kuharakisha upatikanaji wa ushahidi wa kimtandao. Na hapa niseme ukiangalia trend ya makosa ya mtandaoni Hayajawa makubwa sana, hayajawa mengi sana, lakini yapo na trendi inaongezeka. Kwa hiyo lazima tuchukue hatua za kuyadhibiti. Lakini upande wa pili, nadhani tutazungumza na wenzetu wa muhimili wa mahakama waone namna ya kuharakisha kushughulikia hizi kesi, kwa sababu unajua dakika moja ya mhalifu wa mtandao inatosha kufuta ushahidi wote. Kwa hiyo wakati mwingine tutaona namna ambavyo tunashirikiana na wenzetu, tumetunga sheria, tunawawezesha wasimamizi wa sheria, lakini pia na wanaotafsiri sheria nao tuone kasi yao inaongezekaje. Na mtakumbuka Rais alituagiza hapa, na nimefurahi IGP na ofisi ya mashtaka wametafsiri ili tendo la leo zaidi ya kuwa ni usalama mtandaoni, ni pamoja na kurahisisha utoaji wa haki. Maana haki ni pamoja na kuifuatilia haki yako kwa urahisi, kwamba kama nitaweza kuripoti tatizo nikiwa nyumbani kwangu badala ya kwenda kituo cha polisi, imerahisisha kufikisha tatizo langu polisi au mahali sahihi kwa wakati mwafaka. Lakini pia itarahisisha ufuatiliaji kama walivyosema. Hili jambo kubwa sana, na ni kuahidi IGP na ofisi ya mashtaka, wizara yangu iko tayari kuendelea kuongeza nguvu katika kuleta vifaa vya kisasa vitakavyokidhi mahitaji, kwa sababu ni agizo la Mheshimiwa Rais. Ameagiza kupitia TEHAMA tuwezeshe upatikanaji wa haki kwa urahisi na kwa wakati, na sisi tuko tayari kwa ajili hiyo, na niwahakikishieni hatuwezi kushindwa. Hebu tuone namna tuyakusanye mahitaji yote kwa pamoja. Sasa yaleteni, pamoja na kumsumbua katibu mkuu. Katibu mkuu naye na mimi namfungulia mlango apande kwangu. Siwezi kushindwa kupata mahitaji, kwa sababu haki ni msingi wa mafanikio ya taifa letu. Tukiboresha upatikanaji wa haki, bila shaka taifa letu litanawiri zaidi na litastawi zaidi, na maendeleo tutaendelea kuyaona. Wizara imeendelea kuchukua hatua mbalimbali kwa kuratibu mafunzo ya moduli iliyotengenezwa, ambapo mafunzo kwa waendesha mashtaka na mawakili 470 kutoka Ofisi ya Taifa ya Mashtaka wanaohusika na matumizi ya moduli tajwa yalifanyika mwezi Machi hadi Aprili mwaka huu 2022. Jitihada zinaendelea ili kuhakikisha kuwa watumishi wa Jeshi la Polisi na TCRA wanafanyiwa pia mafunzo ya matumizi ya mfumo huo ili uweze kutumika kwa ufanisi na maslahi mapana ya taifa letu. Aidha, kati ya mwezi Februari hadi Aprili mwaka 2022, wizara iliratibu mafunzo ya upelelezi wa makosa ya kimtandao kwa maafisa wa polisi 283 wanaojumuisha wakuu wa upelelezi wa mikoa, yani RCOs wote nchini, askari wanaohusika na upelelezi na watendaji wa vitengo vya makosa ya mtandao, yani Cyber Crime Unit, chini ya Jeshi la Polisi. Lengo la jitihada hizi ni kujenga uwezo wa Jeshi la Polisi kukabiliana na uhalifu wa kimtandao. Licha ya mafunzo, ilibainika kuwa kuna uhaba wa vifaa kuwezesha mfumo husika kutumika. Hivyo wizara imefanya jitihada za kupata vifaa husika ambavyo nitavigawa muda mfupi ujao kwa Jeshi la Polisi na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Aidha, kwa upande wa Jeshi la Polisi mtapokea kompyuta yani desktop 170, kompyuta mpakato laptop 10 na modem za TTCL 170. Kwa upande wa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka mtapokea kompyuta mpakato laptop 180, skana 45, modem za TTCL 30, na nimehakikishiwa na wataalamu kuwa vifaa vyote hivi vipo katika viwango vizuri vya ubora na vitafaa kwa ajili ya madhumuni ya wahusika. Na hapa niagize wizara kupitia katibu mkuu tuwasaidie. Vifaa hivi ni vya kisasa, lakini hapa na pale vinaweza kuwa na mushkeli wa hapa na pale wakati wa kutumia. Tufanye backup. Sitafurahi kuenda mahali unakuta kifaa kimekaa mwezi mzima eti unaambiwa kimekoroga hakifanyi kazi, halafu wizara nzima ya TEHAMA ipo. Hatutapaswa kuwepo. Vizuri tuwasaidie pamoja na utaalamu walionao, Lakini IGP na wenzako, mkiona shida ripotini ofisini kwetu. Watu wetu, wataalamu wetu wapo, waje kusaidia. Tuone namna ambavyo tunashirikiana, tuone sisi tunajenga nyumba moja. Hatuna sababu ya kutegeana. Unapita mahali unakuta kuna kifaa kifanyi kazi, ukiuliza unaambiwa unajua kuna mlolongo mrefu. Punguzeni urasimu kwenye kushughulikia vifaa hivi, kwa sababu tunashughulikia haki za watu. Wizara itahakikisha kuwa vifaa tajwa vinafika katika maeneo husika ili viweze kuanza kutumika kwa wakati. Niwaombe tu viongozi wenzangu muweze kuhakikisha vifaa hivi vinaelekezwa katika matumizi ya moduli ya cyber crimes na kwa madhumuni ya kuwezesha mfumo huo kufanya kazi kwa ufanisi, ili tuwe na takwimu zinazoshabihiana za ushughulikiwaji wa matukio ya uhalifu wa mtandao nchini, pamoja na kupata matukio yote kuanzia upelelezi hadi shauri linapofungwa mahakamani. Aidha, kwa niaba ya serikali niwahakikishie kuwa serikali kupitia Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari itaendelea kushirikiana na wadau wote katika usimamizi wa anga ya mtandao, ikiwemo upatikanaji wa vifaa muhimu kama nilivyosema vya kusimamia anga la mtandao, kuandaa miongozo, nyaraka na takwimu muhimu za masuala ya usalama wa mtandao na kuandaa mafunzo ya mara kwa mara yanayohusu usalama wa mtandao kuendana na mabadiliko yanayotokea duniani katika anga ya mtandao, ili kuweza kuendelea kuilinda vyema mifumo yetu dhidi ya wahalifu wa kimtandao. Nichukue nafasi hii kuwapongeza Jeshi la Polisi. Afande Wambura, mmefanya kazi nzuri sana. Kama unavyosema, maneno kidogo lakini vitendo vingi. Ukiona mwisho wa mwaka usikii kelele, ujue mambo yanakwenda vizuri. Tunaridhika na kazi nzuri unayofanya Jeshi la Polisi. Endeleeni kuwalinda watu wetu na mali zao. Usalama huu ndio ambao unasababisha uchumi uendelee kujengwa, shughuli ziendelee kufanyika na mambo yaendelee kuenda. Wakati wote wizara yangu tunalo agizo mahususi, narudia, la Mheshimiwa Rais la kuhakikisha tunaviwezesha vyombo vya ulinzi na usalama kupata vifaa vya kisasa vinavyoendana na wakati ili kurahisisha utendaji kazi. Lakini tunalo agizo mahususi la Mheshimiwa Rais kuhakikisha vyombo vyote vinavyohusika na utoaji wa haki za watu tunaviwezesha ili utoaji wa haki upatikane kwa wakati, kwa urahisi na popote Mtanzania alipo bila ya kujali yuko wapi. Huo ni wajibu ambao sisi tutautimiza. Tunamshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa nia yake ya kuhakikisha taifa letu linajengwa katika msingi wa haki, lakini watu wake wanaendelea kuwa salama na wanatimiza majukumu yao kila wanapopaswa kutimiza. Sisi kama Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, wajibu wetu ni kuijenga Tanzania ya kidigitali. Tanzania ya kidigitali ni pamoja na kuhakikisha haki zinapatikana, vyombo vinatimiza wajibu wao kwa kusaidiwa na TEHAMA. Wajibu wetu ni kurahisisha utendaji kazi wenu ili kuboresha mazingira ya utendaji kazi, lakini kuboresha mazingira ya usalama wa nchi yetu, lakini pia kuboresha mazingira ya utoaji wa haki. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana. Sasa niko tayari kukabidhi vifaa hivi. Nitavikabidhi hivi kwa vya mfano ambavyo vipo, lakini tuhakikishe kila kifaa kilichokusudiwa kifike mahali sahihi, na kama nilivyosema, pitieni muone mahitaji. Jeshi la Polisi na ofisi ya mashtaka, msisite, njooni tuone namna ya kusaidiana. Tunao marafiki wengi, tutasaidiana kuhakikisha shughuli zenu zinakwenda sawasawa na anga la mtandao liko salama. Asanteni kwa kunisikiliza.
Sasa naomba kabla hajaenda mbali, huo mpe mpaka sana mfano wa laptop ambazo watapata kwa idadi uliyotaja
Ni laptop yenyewe. Kila la heri.
pamoja na modem yake.
Modem ya TTCL. Na TTCL hakikisheni huduma za hazikati. TTCL wako wapi? Mnako eh? Hakikisheni huduma hizi hazikatiki.
You can improve have a big one. Hii inachukua watu wangapi?
Hiyo ni 4G, inachukua naambiwa watu kuanzia 20 na kuendelea.
Ndio?
Ndio.
Ah, sawa.
Kwa ajili ya IGP.
Kama wanaweza kwenda mlima Kilimanjaro, basi wanaweza kwenda. Asante sana.
Kabla IGP hajaondoka, kazi yao hii inahitaji sana scanner kwa ajili ya kuscan document.
Eh?
Vile vile kwa ajili ya ofisi ya mashtaka.
Kwa hiyo tutalinga sana.
Mambo ni mengi sana.
Tunatamani Watanzania wawe na furaha kwa sababu wanaweza kufuatilia kesi zao.